Naitwa Suleiman Kumchaya, mwenyekiti wa Wakongwe RTD. Tumetimiza miaka 75 ya kwanza kwa redio katika Tanzania bara kuanzia mwaka 1951 mpaka 2026. Pia tumesherekea miaka 61 ya Radio Tanzania Dar es Salaam, ambako sisi sote Wakongwe RTD ndiko tulikofanyia kazi. Tumezungumza huko tulikotoka mpaka hapa tulipofika. Pia tumezungumzia maendeleo ya dijitali katika tasnia yetu hii ya habari, kwamba sisi hatuna tatizo na maendeleo ya dijitali katika tasnia yetu ya habari. Tatizo letu sisi, baadhi ya wenzetu katika vyombo vya habari ama uandishi wanabananga sana Kiswahili, wanazungumza Kiswahili ambacho hakistahili kuandikwa na mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari siku zote yeye ni mwalimu wa kudumu. Sasa unapokuwa mwalimu, lazima na wewe mwalimu uwe unaelewa, umeelimika vizuri. Unapokuwa mwalimu afu unatamka vitu ambavyo havimsaidii mwanafunzi ama msikilizaji, unafanya kosa moja kubwa sana. Na katika kufanya hivyo, tumeamua kuweka ama kutia saini zetu katika bango kubwa kidogo ya sisi wakongwe, ili kuweka msingi wa maendeleo ya tasnia hii habari katika miaka 75 inayokuja. Na pia walikuwepo vijana wametoka vyuoni, na wao pia wametia saini katika karatasi yao kwamba tuko tayari kuyapokea ya wakongwe ili kujenga msingi mzuri wa kuendeleza tasnia yetu hii ya habari. Tuliamua kufanya hivyo ili kuweza kuweka kumbukumbu, Watanzania wajue kwamba kweli sisi wakongwe tuna dhamira nzuri ya kutaka kuendeleza tasnia yetu ya habari katika nchi yetu. Ninawaomba vijana wetu katika vyombo vya habari watilie maanani, wazingatie katika kazi zao za kila siku amani yetu, umoja wetu, mshikamano wetu na mapenzi yetu kwa Watanzania wote. Kwa kufanya hivyo, maendeleo yatapatikana kwa haraka sana.
Ni heshima kwangu kuona namna ambavyo wakongwe wamekuwa wakiendelea kutufundisha maadili ambayo yanatakiwa tuyafuate kama waandishi wa habari ambao tunachipukia zaidi.
Vijana kama.
Haya ambayo tumeyachukua leo ama tumefundishwa leo na wakongwe, tumeyapokea na tutaanza kuyaishi kuanzia mimi mwenyewe, kuanzia vipindi ninavyovifanya, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaendelea kuyafanyia kazi maadili kwa ujumla, lakini pia kuendana na teknolojia ambavyo inatutaka zaidi.